Turudi katika mfumo wa talaka. Talaka kama talaka katika mfumo wa sheria Mwenyezi Mungu alivyoiweka, iko sura special ikieleza ni surati Talaq, ni sura ya watu kuachana. Yani Mungu ameweka kwa maana alijua ipo siku tu watu wataachana. Wanapoachana watu hawa iweje? Yani Mungu hakutuacha hivi hivi kwa maana eti tuishi tu pasina. Ipo siku watu wataachana. Wanapoachana wanatakiwa warudi katika utaratibu. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikieleza katika kile kisa ambacho sura hii ilitelemka, hii surati Talaq, Mwenyezi Mungu aliteremsha. Moja ya sababu ya kuteremka sura hii ni Mtume alimwacha mmoja katika mkewe akiitwa Hafsa. Mtume alimwacha katika hadithi sahihi inaelezwa katika Sahihi Bukhari, lakini pia katika Sahihi Muslim. Mtume alimtaliki Hafsa, maanake ndio sababu ya kuja utaratibu, kwa maana unapomwacha mkeo lazima akae eda. Maanake eda ni mfumo special kwa mwanamke. Tukirudi katika suala zima la msingi sasa, nani mwenye haki ya kutoa talaka? Mwenye haki ya kutoa talaka ni mume, ndio mwenye mamlaka. Mume ndio ana haki ya kutoa talaka. Mume ndio ana haki ya kuitoa talaka. Na kuitoa talaka maana yake kwa namna ya kuitamka au namna ya maandishi ya kuandika. Lakini sasa imetokea kuna mvurugano wa hali ya juu sana. Kuna mvurugano wa hali ya juu. Hakuna makubaliano ya watu wawili hawa kati ya mke na mume. Sasa wakalipeleka shauri lao baada ya wao wenyewe kushindwana ndani. Mume na mke wameshindwana ndani. Waliposhindwana ndani wakaenda katika ofisi ya kadhi, chief kadhi, kwa maana kadhi ndiyo msimamiaji wa sheria zote za kidini katika nchi husika. Mathalan kwetu, nchini kwetu Tanzania, maana yake iko ofisi ya kadhi mkuu. Ofisi ile ndio ina haki ya kusimamia mifumo yote ya mtu ambaye anahitajika katika masala ya ndoa au katika masala mazima ya mirathi. Yeye ndio mwenye haki, lakini kadhi mkuu ana haki ya kuivunja ndoa ambayo ikiwa atasikiliza mashauri ya pande zote mbili na kuona ala hapa kuna tatizo, maana hapa kuna hichi, mume wewe sasa una haki ya kumpa talaka huyo. Ikiwa mume hata kama atakataa, maana kimsingi kama vipengele vya sheria vimethibiti na kukubalika, kadhi akavitazama kwa macho mengi na kuthibitisha juu ya hilo kutokana na lawama za mke ambazo lawama zenye zina ushahidi yakinifu, kadhi atakuwa na haki ya kumpa talaka mke yule, kwa sababu kadhi kisheria yeye ndiyo mtu ambaye anaumiliki katika jambo hilo. Lakini pia kadhi hata kwenye kukuozesha, kadhi ana nafasi ya kumuozesha mtu ambaye asiyekuwa na wali. Kadhi akasimama na akaozesha ndoa hiyo, hata kama wali atakuwepo, ikiwa akawa na mambo mengine, mambo ya ajabu, kadhi atasimama kuozesha ndoa hiyo. Kwa hiyo kimsingi sasa kadhi ana haki ya kuitoa talaka kwa mwanamke ambaye ametoa mashauri. Na wakati mwingine sisi wanaume inawezekana likapelekwa shauri katika ofisi ya kadhi baada ya nyinyi wenyewe kushindwana ndani. Yaani kuna wakati nyinyi mvurugano unakuwa mkubwa. Yaani mvurugano unapita maelezo kwamba inafikia wakati pale ndani mke na mume yale mapenzi ya mwanzo yanakuwa hamna, yani mnakuwa ni maadui. Yeye anakuona yeye adui na wewe unamuona adui. Inawezekana hata wewe kaisi analala na kisu na wewe kaisi analala na kisu. Hii hapa ishakuwa hatari. Sasa mke yeye akajigadi akapeleka katika ofisi ya BAKWATA, kwa maana ofisi ya Chief Kadhi, kwa maana mimi nimemshindwa mume huyu kutokana na moja, imma anihudumii au imma anitazami au imma ananifanyia vitimbi hivi na hivi na hivi. Alipoyasema yale, kadhi akayapima. Alipoyapima akamwita mume. Mume naye pia akasema, bwana mimi nina 1 2 3 4. Mwisho wa siku sasa hapa kila anaye manake ufikia wakati huyu akavuta upande wake na huyu akavuta upande wake. Kadhi atawauliza, je, mnataka kuendelea na ndoa hii? Yani mnaulizwa nyewe wenyewe, ndoa hii mnataka kuendelea nayo? Akitokea mke akasema mimi sitaki kuendelea na ndoa hii, mimi nataka bwana anipe talaka yangu, yeye akaishi na maisha yake na mimi niishi maisha yake. Mume ataulizwa, vipi? Unasemaje kuhusiana na hili? Mimi bado namtaka. Je, kama unamtaka lakini huyu tayari ashakuwa nafani, ashakuwa hakutaki. Na kimsingi katika mazingira ya ndoa ni ridhaa, ni kuridhiana. Katika masharti ya ndoa kule ni kuridhiana. Yaani mwanamke amemridhia mume na mume amemridhia mke. Ikiwa hakuna sasa maridhiano katika ndoa hiyo, ndoa hiyo inakuja kuleta matatizo na inakuja kuleta mifumo mibaya kwa kiasi kikubwa sana. Kadhi akiliona hilo kwamba mwisho wa siku hapa watu wanaweza wakauana, kadhi ataivunja ndoa hiyo.
Okay. Imetokea sasa mume hataki kutoa talaka, lakini mke analazimisha kupewa talaka, lakini anakwenda mpaka na kundi la watu pengine. Hii inaleta picha gani hasa kwa mtazamo wako wewe kama Sheikh?
Kuna wakati mwingine ifikie wakati tumuogope Mungu. Yaani kuna wakati ifikie tumuogope Mungu. Lakini tutambue na kujua ndoa ni ibada. Yaani isije ikafikia wakati kule kuvurugana, kule katika kule kuachana, basi iwe kana kwamba yani watu watafutiana na vigodoro tena. Yaani kigodoro na sare ifungwe. Hapana, hili sio jambo ambalo katika msingi wa dini, hapana. Hiki ni kitu kibaya, ni kudhalilishana. Unamdhalilishaje yule ambaye inawezekana mmezaa? Si mna watoto nye? Manake kesho akija kuwa anaonaje watoto wake? Wakati leo ulikuja kumdhalili. Yani mashauri yanatakiwa yakubali, yani dini itazamwe. Isije ikafikia wakati dini haitotazamwa. Na wakati Mungu ametuwekea utaratibu, ametuwekea mfumo. Hata kama mwanamke leo hii kipo kipengele mwanamke anaruhusiwa kujivua. Yani mwanamke anaruhusiwa kujivua katika ndoa. Yani mwanamke kama mwanamke ameona kwamba mume huyu bwana kutokana na tabia zake, labda mume amekuwa mlevi, amekuwa mume anampiga, amekuwa mume anamtukana, mke huyu anaruhusiwa kujivua katika ndoa hii, kwa sababu yakiwa yanaendelea matatizo kama haya, na yatoa matatizo matatu ya mwanamke kujivua. Mwanamke akiwa anapigwa, mwanamke akiwa anatukanwa, lakini pia mwanamke akiwa hahudumiwi chochote, mwanamke akasema anajivua katika ndoa hiyo, sheria inamruhusu mwanamke huyu kujivua, kwa sababu haya ni mambo hatari kwa mwanamke huyu. Yoyote hawezi kuvumilia kipigo, na kila siku anapigwa yeye tu. Mwanamke mume huyu anampiga kwa design gani? Uislamu umekataa kumpiga mwanamke. Unampiganya na unamdhalili, unamtukana, mwingine umtukania mpaka familia yake, umtukania mpaka watoto wake, umtukania mpaka baba yake na mama yake. Hapana. Mke huyu sasa akasema mimi ndoa hii tena sitaki, najivua. Sheria inamruhusu ajivue. Utaratibu upo, wala hujafanya nini, wala hujafichwa. Lakini hata mke leo inapofikia wakati sasa akaitaka talaka, kwamba yeye anajiona mimi ndoa hii kila nikijitazama naona ndoa hii kwangu mimi sina mafanikio yote, sina nukta yote, mimi nataka nifanye, nataka nitoke kwenye talaka, nataka mwanaume anipe talaka. Akafata utaratibu. Kwa maana gani? Kwa maana akaenda katika chombo husika. Chombo husika ni BAKWATA. Akaenda katika ofisi ya BAKWATA, akaenda katika ofisi ya kadhi, akapeleka shauri lake likasikilizwa. Mwisho wa siku liliposikilizwa, kadhi baada ya kutazama akaona hapa kimsingi mwanamke anatakiwa apewe talaka. Kadhi akimwita yule mwanaume, mwanaume akawa analeta ubishani na hivi na hivi. Mwisho wa siku kadhi akatoa talaka, wala haina shida. Lakini sasa huyu mke wakati anakwenda kuidai ile talaka, inatakiwa atumie akili nyingi. Yani inatakiwa yeye mwenyewe atumie mfumo mwingi, asitumie tu matamanio ya nafsi kwamba kwa kuwa mashoga zangu na nini wamenishauri na nini purukushani kelele nyingi. Nenda katika utaratibu ule ule. Mume alipokutaka alikuja na vigezo vikafatwa mpaka akakuoa kwa utaratibu na watu walifurahia. Basi unapotaka sasa kuvuka pia njoo katika utaratibu ule ule wenye kupendeza, njoo kwa utaratibu, nenda vizuri, itaki talaka yako utapewa, kwa sababu baada ya hapo kipo kitu kinachoitwa eda, na kukaa eda, eda ni ibada. Mwanamke anapokaa eda ni thawabu kwake. Inakuwaje sasa hilo? Manake watu wanatakiwa wazinduke, wajue kwamba hichi wanachokifanya ni suala zima la kiibada. Kwa kama unapofanya ibada, manake ichunge vizuri sana. Kuna kesho na kesho kutwa itakuja kukugharimu, itakuja kukuumiza na kukuangamiza. Unaweza ukamtafuta mchawi, kumbe mchawi ulikuwa ni wewe mwenyewe.
Na talaka inatolewa kwa njia gani? Kwa maneno au kwa maandishi? Na vipi kama mtu pia hawezi kuandika?
Asante, swali zuri sana. Talaka kama talaka, nukta ya kwanza ni matamko. Yani unatamka, we mimi fulani fulani nimemwacha binti fulani fulani, talaka moja au talaka mbili au talaka tatu. Maanake likitoka tamko hili tayari huyu si mke wako tena. Na hapa kwenye kutoa talaka, hata ukiwa chooni unakoga ukasema mke wangu nimekuacha talaka, tayari umeshafanya nini? Umeshamwacha. Moja ya kitu ambacho watu wanatakiwa wazingatie sana kama kutamka talaka. Ukiitamka talaka imeshatoka hiyo, kwa sababu kinywani kwako ikitoka ndio imeshafanya nini? Imeshatoka.
Kwamba kuna ile ambayo unakuta watu wanavutana vutana kwa maneno, mwisho anasema mimi nakuacha kwa talaka moja.
Tayari talaka imesibu. Yani talaka hiyo imekubalika.
Okay.
Yani hilo tamko talaka imeshakubalika. Yani hapa sasa mwanamke atambue hapo hapo anatakiwa kaeda.
Na atakayesema nitakuacha kwa talaka moja, yani akionesha wakati ujao.
Kule Asante. Katika talaka zimegawanyika katika sampuli mbili. Kuna kitu anaitwa sarihun na kuna kitu anaita kinaya. Sarihun kwa maana ya tamko la moja kwa moja, ambao kama ulilolisema nimekuacha kuanzia leo si mke wangu, nimekuacha talaka moja. Hii umetamka moja kwa moja. Hii ya pili nitakuacha manake ni kinaya. Hii nitakuacha manake katika wakati imma wakati unaofanya nini unakuja, lakini nayo ni katika jumla ya talaka, manake mke umemwacha huyo. Ijapokuwa umfungue sasa kwa muda gani utamwacha? Baada ya wiki mbili, baada ya mwezi mmoja au, lakini hapa talaka inafanya nini? Inakubalika. Kuandika kama kuandika ni kuweka ushahidi kesho na kesho kutwa ionekane kwamba huyu hata akienda kwao, kwa sababu kwao akienda lazima watamuuliza, unasema umeachwa, tulete, tupe karatasi kama ilivyokuja barua ya maombi. Kwa maana yake muandikie ili aipeleke nyumbani kwao akaonyesha kwamba mimi nimeachwa. Ikatokea mtu ajui kuandika, inawezekana mtu ajui kuandika talaka. Wapo watu wengine hata shule hawajaenda, maana yake hajui namna ya kuandika. Inawezekana akamwambia mtu akamwandikia, lakini kwa matamko ya kwake yeye, yeye anatamka, huyu anafanya nini? Anaandika, kwa sababu yeye ameshafanya nini? Ameshatamka. Na talaka inatoka wapi? Inatoka moyoni, kwa kuwa ile ni ibada.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.